Baba akasema kwamba nyeti zangu hazipo. Watu wakaanza kupigana pale mlangoni, namna kupita, wengine wameumizwa, wengine wameanguka, watu wazee wazima nao wameumia. Mimi sikutoka nje, nikamfuata yule baba, akawa amevua shati ametupa pembeni, amevua viatu, analia sana. Tukamuuliza nini, akasema nyeti zangu zimepotea. Nikasema hapo umesogeana na nani? Akasema hapa nimesogeana na huyu mtoto mdogo sana ambaye ni Mtanzania hapa hapa. Yule mtoto akasema mimi sijamgusa huyu baba. Akatapatapa tena akasema amenigusa huyu. Yule baba akasema hapana, mimi sijamkamata huyu, kwa nimekaa naye muda mrefu. Mimi nikachukua jukumu kuambia wanaume waende naye chooni, waende wakamkague. Na pale nje watu wanazidi kusongamana, wanasema auawe huyu, wamuue, haiwezekani, amemgusa mzigo hamna, uwa. Fika chooni, askari wakamchukua yule ambaye aliyelalamika kwamba nyeti hazipo na yule ambaye alimuhisi kwamba yeye ndiye amemgusa bega na kuchukua nyeti zake. Wakaondoka wote mpaka kituoni. Fika kituoni kufanya uchunguzi, kumcheki chini, mzigo upo. Na wale wa Valentine walinipa mimi majibu kwamba mbona mzigo upo lakini hauna nguvu, lakini mzigo upo. Kuna vitu vingine tunavifanya sisi wenyewe wananchi. Kuna madawa mengi yanatoka Kongo, kuna cha mkongo, kuna vumbi. Vijana wanatumia vumbi kuongeza nguvu za kiume, wanatumia sio cha mkongo wanaita kutumia kuongeza nguvu za kiume. Madawa mengine yanaweza kufanya kwamba mzigo ufe, nguvu za kiume zinapotea kabisa. Je, unatumia zile dawa, mzigo ukikosa nguvu, umeambiwa kuna dawa nyingine ambayo itaongeza nguvu. Kwa hiyo yule mtu nani aliyelalamika mzigo upo, wameukuta jana kituoni, mimi mwenyewe nikiwa shahidi. Tuache uongo.